Nje mlango umechapa. Naona mlango. Naona mlango. Cheki, mpaka ya mlango.
Mdosi kuja hii.
Hapa.
Kuja hii. Unaona hii imebomolewa hizi vioo na hapo hapo ilikuwa inawekwa nini? Hivi. Unaona vile wamebomoa. Wakakuja wakachukua.
Mimi naitwa Oti na shida ni moja. Hii choo tulikuja kufightia kama vijana wa Nakuru Town West. Ukiangalia kwa crime West ndio iko juu, si ndio? Sasa tumepata opportunity ya kukuja town. Na hao watu wameona wanasema, unasikia wengine wanasema West walikuwa tumelala, kwa hivyo wazitaka tuamuke. Sasa shida inakuja na walitupea hii choo, lakini choo hatuwezi kula wote vijana wa West. Na hapa kuna space mingi ya stalls. Sasa hiyo stalls, juu tuliwaambia tunataka vijana wengine at least wapate hizi stalls, wameanza kuleta hiyo mambo mingi, wanaleta kutupiganisha na vijana wa East. Ndio tutoke hii town sisi tuwe juu tumezoea kukaa huko chini. Unaona? Na sisi tuliona hii ndio njia mzuri ya kufanya vijana wapunguze crime. Wakati tutaleta hapa vijana kama 20, 50, wengine wakiwa kwa hizi magari wakifanya nini, wengine wako na stalls, wengine wanafanya biashara zao, at least crime huko chini West inaweza pungua, Ronda, Kaptembwa, London, unaona? Hiyo ndio inafanya sisi tunakuja kufightia hii. Na sasa wametuma hawa watu, ukiangalia wenyewe wanafanya kama hao Mokorino na Kuria, hao wanatengeneza stalls usiku. Na tuliwasimamisha kutengeneza stalls usiku. Sasa wanatafuta njia ya kutungiza baridi ndio hao wakuja wafanye mambo yao. Lakini sisi si waoga, sisi tutasimama na haki yetu ili hali kama itasaidia watu wetu, sisi tuko tayari kwa kufanya kitu yote ile. Ni hayo tu.
Mi kwa majina naitwa Joshua Wanjala Ngotoa ama naitwa Waingo, kijana wa Nakuru Town West. Kulingana vile hapa kumeenda, hatujafurahia kwa sababu hicho tulipewa na county government na wenye walikuwa hapa wenyewe walikuwa wamerun for 3 years, walipewa na the former governor Lee Kinyanjui. Wakati yenye walipewa hicho wamerun for 3 years, then sisi tukasema acha tukuje kama vijana wa West tusaidie, na hao wenyewe wakakubali, wakatuachia choo, tukapaka rangi kila kitu, alafu choo ikaendelea kufanya. Sasa kuna kwa hii stage ya kwamba watu wako hapo watu watatu, anaitwa Mkorino, Kuria, hao ndio wana organize vijana, wanatuma vijana wa hapa town, wanasema ya kwamba hii choo ikuwe kwao. Na hapa sisi tunasema hii ni mpaka ya Nakuru East na West. Hii sisi kama watu wa West sub county, hii ndio town tu stage yenye tuko nayo yenye sisi kama vijana tunaweza tufunia. Lakini wamekuja, ukiangalia hapo kuna damages, wamepasua vioo, wamedunga kijana yetu saa yako OC anaitwa Babes, ako level 5, amedungwa kisu, ameraruriwa kisu, imemkata mguu, ameenda kushonwa na wamechukua simu yake. Na wadhamini nimewaona wanaitwa Kuria na huyo jamaa anaitwa Wiki na Kuria. Hao ndio wana organize Mkorino, hao ndio wana organize vijana wakikuja. Wamenipata vijana walikuja mara ya kwanza kukimbizana nao. Na sisi si ati ni sisi ni waoga, si waoga, lakini si vizuri tupigane. Wenye wanafanya vijana ndio wakuje ukweli, wamesema ni hao watu watatu. Sasa tunasema kama OCS wa Kaptembwa na OCS wa Central washika hao watu waweke ndani because wanataka kuleta vita. Because hakuna vita yenye hapa tukisema vita ianze tutaanza kuumizana kama sisi mayouth. Na sisi kama mayouth wa Nakuru Town ni hicho tu tunajivunia peke yake. Hii ndio tunataka ifanye nini? Tusaidie ndio vijana watoke kwa crime. Because most of time vijana wetu wanashikwa. Sasa tumeona na tukava na akatusikiza na county secretary na waziri wa trade wakasema choo to run. Sasa tunashindwa kwa nini hao watu wa hapa
Shida tunajua ni stalls.
watu wa hapa wa East wanaanza kutupiga vita, wanatoa vijana huko chini wanataka tupigane nao. Na sisi hatuna haja ya kupigana nao. Ni hayo tu.
Simple term, tunataka kupunguza poverty in a way whereby create self employment to youth. Na hiyo self employment itafanya vijana wengi wenye watakuwa wanauliwa itapungua kwa vile mandugu zetu wanauliwa wengi kwa ajili ya hawana kazi. So ni kazi tunatafutia vijana wetu, na kwa vile kwa viongozi wetu tuko nao wamekubali, inhali wale wenye vigogo wenye wanajiita wa town wanakuja kuingilia kitu ni watu wa East wanaingilia mambo ya West na wala tupigane wenyewe kwenyewe. Unapata sasa vijana wa West wa East wanataka tuwape share kwa choo, na West kuna macho mingi, hapa tuna choo moja. Umesikia? East kuna choo karibu 100 karibu juu ukiingia ndani West, East ni kubwa, West ni kidogo. Choo moja tu ndio tuko nao West katika ndani ya town.
So tulikuwa tunataka vijana waache kupiganishwa na sisi juu sisi si waoga na tuko ready kukufa ili tupate haki yetu, juu hakuna amani yenye inakuja bila vita. Kama ni vita tuko na huo Kuria, Rasta na Charles, ha? Hatuwataki ndani ya hii kiwanda. Kama ni hapa ndani ya East, West hatutawataka, warudi East. Hiyo tu ndio tunaweza sema hivyo. Hatuna jambo.
Unaweza tueleza kwa vile kama wewe ambao ndio unaoperate hapa hii kazi ya choo, je, inawapatia kazi iko namna gani kwanza?
Kazi iko salama, maanake ndio inatupatia
Nakushikia.
mapato hapa, si kama vijana wa Nakuru Town West. Lakini changamoto inakujia pahali ambapo unapata kuna watu wako nyuma ya vijana wengine. Ambapo hicho mara ya kwanza ilikuwa inaoperatiwa na watu kutoka East. Ambapo wakati vijana wa West walikuja wakachanuka, wakapata ile maarifa kutoka kwa viongozi, wakaambiwa hicho nafaa tu operate. So tukaenda kwa county, tukafanyiwa kila kitu, tukaambiwa so choo imeandaliwa kwetu, tunaweza rudi kwa choo, tukuje kwa choo. From there tumeanza tu kuoperate choo vizuri. So hii shida ilianza jana usiku ambapo vijana walitumika, maana kama saa 6 usiku tulikuwa hapa, walikuwa wamevunja vifuli zote. Tukakuja tukafunga tukaenda. Kuja asubuhi tukapata wameweka vifuli zao. Vifuli zao asubuhi tukafungua, tukaanza kazi. Wakati tunaanza kazi, wakakuja vijana. Kuja vijana zaidi ya 20. Tulikuwa watu watatu. Kazi ya kukimbilia maisha yangu mimi walikuwa nimalize hapa nje. Tukakimbia ndani na tulikuwa nao, tukafunga mlango na ndani na chini zote. Ndio wenzangu wakuja kutusaidia, tukawakimbiza. Wajarudi. Tukajua kazi imerudi kawaida. Sasa tumeacha wengine hapa, nimeitwa station ndani niandike report. Kumbe tena vijana wamekuja tena. Sasa kuna mwenye nilikuwa nimeacha hapa, wamempiga, wameenda hospitali. So ni changamoto tu tunapitia tu ni kama hizo. So tunaomba tu hao watu wanatumia hao vijana, waache kuwatumia, maana wengine ni mandugu zetu. Kama umefika hapa tunasikia vijana wametumika hapa ni vijana wa bondeni. Na vijana wa bondeni wengine ni marafiki zetu. Mpaka mwingine amekuja hapa sasa hizi anasema, "Ai, Felix ni wewe?" Nikamwambia, "Yes, hii shughuli ni yangu." Jana anasema sisi tumetumika na ametupatia majina yenye walikuwa na nini, wako nyuma yao.
Na pia vile vile hii shughuli ambayo mnafanya hapa ya choo, je, imeweza kusaidia vijana wangapi hapa? Ni watu wangapi wana run kazi ya choo?
Sasa hii kazi ya choo ni group. Ni group. Kila ambacho tunapata hapa unapata tunatoa tu expenses za watu tuko nao, pesa nyingine inaenda kwa group, ambapo kama tuko na maoneleo na hii pesa ya choo, kama hapa kuna stalls zinapeanwa, pia sisi tulikuwa tunaomba pia sisi tupewe hapa hizo stalls hapa. Tukishapewa hizo stalls hapa, hizo pesa zetu tunachanga hapa za group zitusaidie kuweka hizo stalls, tupewe bado wasichana wengine kazi. Ambapo wengine wako na sababu za kufungua mahoteli, ambapo ukileta mtu afungua hapo hoteli tuitishe rent, unaona faida vijana, crime inarudi chini pia.
So ni kama vijana wangapi wameweza kuajiliwa na hii kazi ya choo?
Hivi hapa watu wamejaliwa kufikia saizi tuko watu 50, ambapo hiyo ni group. Yeah.
Okay, ujumbe wako kwa pengine viongozi wa kaunti ama wale ambao wanaweza wakawashika mkono wakati kama huu ambao kuna vurugu hapa?
Viongozi wako nyuma yetu. Maana kama shughuli yote kututia mpaka maaskari ni viongozi wako nyuma yetu. So sisi tuko na amani kabisa na viongozi wetu. Maana ndio wanatutumia askari. Kama vile shida imekuwa kuanzia asubuhi na wao wamekuwa tuliwapigia simu, wao wametutumia maaskari kuanzia asubuhi. Maaskari wamekuwa kutusaidia. So viongozi wako nyuma yetu na wanatupea hiyo support pia. Yeah.
Tukimalizia tueleze tu hali ya biashara ikoaje so far. Biashara hii ya choo inaweza kusimamisha hao vijana wote 50 ama group yenu kwa sasa?
Yeah, kwa biashara ya choo peke yake haiwezi, ambapo tuko na projects zingine bado, kama tuko na pool bado huko chini. So na bado tunataka, ndio nimesema tunataka pia hizo stalls, maana yake tukiwa na hicho tuko na pool,
Tuko na stalls,
tukipata hizo stalls pia naona crime inarudi chini kabisa. Maana yake sasa tuko na pool na tumeshikilia kwa hicho pia. Tuko na pool mbili na tumeshikilia kwa hicho pia. So hizo ndio kwa saizi unapata sasa ikifika hiyo kama agenda zetu venye ziko, fika mwisho wa mwaka kijana anataka kufanya nini, tunachukua kama ni watu watatu ama wanne. Nyinyi mnataka aje? Mimi napenda kufanya hii na hii na hii. So kama kijana anataka stalls, akitaka hiyo stalls anapewa hiyo stalls. Anapewa hiyo store, ana operate hiyo store vipi? Anakaa ni capital anataka, anapewa capital, lakini sasa kila mwisho wa mwezi hiyo store ni kama tutakuwa nilipia rent, ndio pesa bado inafanya nini? Inaingia kwa group.
In simple terms, nataka ku
Tuambie nani alimwambia? Yeye ndo alikuwa kwa hiyo rende. Alikuwa kwa hiyo rende.